Rasi, nywele zako zina miaka mingapi sasa?
Yaani hizi nywele sasa hivi zinaweza zikafika miaka hata 34, 33, 91 kwenda 92.
Ndio umeanza kufuga hizo nywele?
Eh, 91 kwenda 92. Sasa mpaka sasa hivi na miaka mingapi? Nakaribia 34, 35. Mama Messi mwenyewe hazipati hizi nywele. Nashangaa tu ujeuri kutuamkia na tuamkia na tutupia tupia shikamoo, hataki kutuamkia vizuri. Ndio matatizo gani?
Kipindi hiko una umri gani una hizo nywele?
91, 91 nakaribia miaka 22.
Ukiwa na miaka 22.
91 na miaka 22 nakaribia.
Changamoto ya hizo nywele kuzifuga ni nini? Changamoto yake. Changamoto.
Changamoto za kawaida tu za uraiani, sababu watu wengi hawana uelewa. Ukipita hapa mwingine hivi, mara huyu kaimba nyimbo, mara ametokeza mgambo, sijui sungusungu, sijui amekutamani.
Watakuwezekana.
Tingisha, wengine hawajui hata sheria zake zinaenda vipi, anakutingisha tingisha, basi mradi maisha yanaenda. Lakini sasa hivi wanaelewa elewa kidogo, tunakaa nao, tunaenda nao sawa.
Yaani sheria za rasta ni zipi?
Sheria za rasta ni nyingi sana. Sema zile za Uswahilini kama sisi hivi tunavyozimudu. Zaidi ni amani. Ukae kwa upendo na raia na viumbe wengine wengine. Watu wengi wanakazia zaidi ujue kwenye mazingira ya misosi na nini bwana, kwa nini uli nyama, sijui samaki, sijui nini, ndio wengi wanakuwa wanakazia hapo sababu wanapenda vitoweo. Watu kama kina mama hawa wengine wanafuga kiurembo rembo, ukimwambia mazingira kama haya atakwambia mimi nikae nisile samaki. Kama sasa hivi ukiwafungua milango yao ndani unakuta wanakula samaki. Wanakula sijui vidali, sijui nini, chips kidali, akosi yai. Mayai yenyewe ndio hayo yamekuwa ya kuigiza sasa hivi. Yai linatoka mpaka na jogoo. Sibalai.
Kwa hiyo wewe rasi hauli nyama au samaki?
Sisi tumeshaepuka huko muda mwingi sana. Tunaishi kwenye maisha ambayo kaishi Adamu. Si unajua Adamu aliishi bustanini na watu wengi na viumbe vingi. Wote wanashirikiana kula. Anachokula nyani na Adamu anakula. Kwa hiyo maisha yakawa yameendelea hivyo. Na sisi rasta tupo kwenye mfumo huo wa Adamu. Kama aliweza kuishi, kwa nini sisi tusiishi? Na sasa hivi miti tunapanda wenyewe, zamani miti aliikuta tu. Sasa hivi tunapanda wenyewe nyumbani kwako, ukijenga nyumba unaweka mkorosho pembeni, unaweka sijui muembe, sijui unaweka nini. Maisha yanaenda. Maana kwamba tuna uwezo wa kujiandalia vyakula vyetu kwa haraka tu. Mwenzetu alikuta kwenye bustani zimeshaenea. Lakini sasa hivi sisi tunaweza kuandaa wenyewe. Kwa hiyo maisha yanaenda.
Sababu kuu hasa ya rasta kutokula nyama ni nini?
Amani tu na upendo. Sababu Mungu aliumba viumbe wote na kila mmoja akamtia kwenye shane zake. Sisi japo tuko kwa mwisho, lakini tukapewa zawadi. Kama unavyoona sasa hivi kwa binadamu, mtoto wa mwisho anakuwa anapendwa zaidi. Sasa sisi tukapendwa zaidi. Kwa hiyo tukapewa na vigezo, bwana, wengine hao wote watakuwa hapo chini yenu. Sasa sije mtu akawa yuko chini yako tena wewe ukawa mkubwa, basi huyu mdogo wangu mara makonzi, mara sijui nini. Sasa hayo sio maisha. Natakiwa ni wewe uishi naye na upendo, ukae na amani. Kama Adamu yeye aliweza kukaa nao kwenye bustani hao wote na maisha yakaenda, kwa nini sisi tushindwe kukaa nao? Wawili watatu tu, una ng'ombe, una mbuzi, uko nao nyumbani, una mbwa, unampenda mbwa sababu anakulindia labda waizi na nini, lakini hao wote ni viumbe. Mungu alifanya kazi kuwaumba.
Ila kuna marasta wengine wanakula nyama, sasa inakuwaje?
Wapo wengi tu. Sasa hao kwenye group letu hao tunaita raskeli. Katosha hapo.
Mnawaitaje?
Raskeli. Yaani hawajatimia. Si unajua kuna wale Waislamu wanaitwa Bakari Hamisi, lakini kwenye bao wakosi. Lakini Waislamu na wakifa wanazikwa Kiislamu. Kwa hiyo hata kwenye group la rasta nayo kuna watu wanajiita rasta lakini hawana itikadi za kirasta. Lakini tunawaona na tunaendelea kuishi nao. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vipo. Mwanamke si anatakiwa kuzaa, lakini Mwenyezi Mungu akaweka wengine wapate watoto. Au yeye sio mwanamke, ni mwanamke. Kwa hiyo ndio tunavyoishi nao hata hawa watu wetu wengine wengine tunasema huyu mbona anakula vitu fulani hivi na hivi, ni imani yake. Labda hana uelewa, mwingine anakosa uelewa tu. Na hataki kutafuta ule uelewa uko sehemu gani. Ukitafuta unapata.
Si hatuna shule za kuwafundisha hivi vitu kama hivyo, labda umwekee mtu sijui sheria hii sijui nini, hamna. Ni mtu mwenyewe anachunguza tu, anaangalia. Tunajua hata watoto wadogo wanajiingiza kwenye magrupu ya wizi, anaangalia mwizi huyo anaenda, akirudi kapata simu kubwa, kapata sijui nini, basi naye anaenda. Bahati yake mbaya akaenda kabaki. Watu, yule mtoto mdogo tu bwana yule amemwonea vipi wakati yule mwizi kaenda kuiba kwa mtu labda tayari kashafanywa matukio yale. Kwa hiyo anaona sasa hivi huyo kaja, ngoja na mimi nilipize kisasi, labda ndio atakopo yule yule mwizi mwizi. Nakuta wanakufa, wanaacha. Na huku kwetu hivyo hivyo, kwa mtoto mdogo mwingine anaona nitaweza kweli, kasokota katikati nini na nini, zikipita jalamba sijui maokoto sijui nani, wakimchukua anaona huyu muuni, labda anataka kuharibu kundi hili lionekane kama vile yeye. Breki ya kwanza wanamnyoa kwamba wewe huwezi kuishi kwenye itikadi hizo, wanamnyoa. Kirasta kakamilika, anajua kabisa yani viumbe ni nini, maisha yao yako vipi. Hatuna tofauti na wao, jamii yetu ni hii moja, wote mfumo wetu ni huu mmoja, tunazaana, tunakula, tunalala, tunaamka. Ila wewe tu vile unavyomchukulia kwamba huyu si mbwa, huyu si hivi hivi, lakini Mungu kafanya kazi ujue ya kumuumba mpaka katimia akawa hivyo, anatembea, anakula, ana vitu vingine vyote kama ulivyo wewe anavyo. Mtu mwingine hawezi kuamini kuona kwamba labda sisi ni wa mwisho na vitu vingi sisi tunawagezea wao. Leo hii akitokeza simba hapa tutashangaa, simba katokezea wapi? Kumbe kipindi cha miaka ya nyuma hapa palikuwa pori kubwa tu, na wenyewe walikuwa wanaishi. Sasa hawasahau kumbukumbu, kila kiumbe na kumbukumbu, kaikiwa kumbukumbu. Kwa hiyo wanakumbuka, wana ngoja nipite Banda leo niangalie, ngoja leo nipite Luanga leo niangalie kwenye msitu wangu wa zamani. Watu wakimuona wanashangaa, na yeye anawashangaa, anaona kumbe huku siku hizi kuna viumbe kama hawa wako wengi, zamani tulikopo sisi huko wote tunashangaana. Sema sababu wao hawana gazeti, hawana redio kwenda kutangaza bwana nimepita Banda kwa nimekuta binadamu wako hivi. Hana atakutangaza. Dr. Lema aliimba wimbo ule Kilio cha Samaki. Yaani yule rasta yule aliviona hivi vitu kwamba hawa watalilia wapi, sauti yao itasikika na nani? Akauliza swali pale, tokea uzaliwa umekula samaki wangapi? Leo ukisikia posta hapo papa tu kamla mtu sijui nini na nini alidumbukia kwenye maji, utashangaa vyombo vya usalama vyote vinaenda kule. Raia wote wanakimbilia pale. Ila hawa wanauliwa kila siku kwa mandoo na mabeseni, watu wanaona changamoto ya kawaida tumetengenezewa. Nani ukamwambia hawa wametengenezwa hivyo kwa ajili ya hiyo?
Kwa ni makosa makubwa sana tu kula samaki.
Ni vibaya sana. Chukulia tu mfano wewe sasa hivi mtoto wako anakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua tuende akapumzishe. Kilio nyumbani kinakuwaje bali? Mama, bibi, nani, shangazi, wanasahau kwamba ile kazi imefanywa na Mungu. Sasa leo ukichukulia kwamba huyu dagaa huyu si swala tu, huyu sijui nani, sawa, lakini hujui kwenye familia yake na yeye kule wanafikiria vipi, maono yao yanakuwaje kuhusiana na wewe. Unaona? Sema wewe unachukulia kawaida tu. Hata ufikirii kwamba Mungu alifanya kazi kubwa ya kiumbe hiki kitu ili kije kiishi. Leo mimi nakipoteza kwa mazingira tu yana matamanio yangu. Ukiuliza nini, eti labda tumeruhusiwa, sijui tumefanya nini, tumefanya nini, haina hiyo. Haina hiyo, ni vipengele tu vya watu tu kurahisisha kwa matakwa yao jinsi wanavyotaka wao. Ndio maana zinapangwa siku nyingi nyingi, sikukuu ya kuchinja, sijui sikukuu ya nini. Sikukuu ya kuchinja imetajwa lakini imebagua. Chinjeni njiwa tu hapa na bata peke yake. Wakati ishapitishwa imepitishwa, basi ile tukio lifanyike kote, lisio kwamba linafanyika huku huku na kwamba lifanyike. Siku imepitishwa imepitishwa. Lakini hakuna wanabagua, wanaangalia tu kwamba mimi napenda nini. Mtu akipenda chungwa basi anakwambia chungwa lina vitamini nyingi sana. Wakati huo kila parachichi unaliona lina mafuta lina nini, na kila anakwambia chungwa. Mapenzi yake yani. Siona mtu anaoa anakwambia mke wangu bwana vigezo vyote. Lakini akipita sehemu nyingine watu wanamwangalia wanasema sio jamaa hajaona mwanamke wa kuoa ni. Kila mtu anavutia upande wake.
Kwa
Hii ni dunia. Kila mtu ana maono yake.
hiyo kula nyama,
Aisee, hapana. Nishasahau muda mwingi sana.
samaki
Hapana.
kwa sababu ya amani.
Yaani amani na upendo. Yaani nishasahau muda mwingi sana. Sasa hivi nakaribia miaka sijui 30, sijui 20 na ngapi. Yaani hivi vitu sivitumii. Yaani nishasahau yani.
Toka uanze kufuga rasta je.
Hata kama nikiona yaani msisimko wangu tu ya kushangaa kwamba kwa nini huyu anafanya hivi. Nashindwa jinsi ya Mtengenezea mazingira ni mwanze wapi, labda nimuelekeze, afu sio mtu wangu wa karibu sana useme nitamwambia hivi na hivi atanisikia. Basi unaacha unafuata vile jinsi wewe mwenyewe ulivyo. Unajua dunia hii ina mambo mengi. Wanawake kama hao nafikiri ukiwaambia aache kula kitoweo atakuelewa haraka haraka. Nyumbani hapo si mtakopa mkai hapo. Anaweza kwambia mimi narudi nyumbani kwetu sasa hivi. Huwezi kuniambia niache kula kuku, sijui niache kula ng'ombe, nyumbani nimezoea babu ana maboma ya mbuzi, sijui ana nini. Manake kutoka kaskazini si unajua huko lazima wafuge. Kwa nyumbani kuna ng'ombe, kuna kondoo, kuna wale wazee wale wapo. Sasa ukishamwambia hivyo eti usile hao, ay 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 ay, wakati toka babu yake yupo haya anakula tu.
Ugomvi anakukimbia.
Aisee anaondoka. Asubuhi tu anaondoka na zake nyumbani. Labda wewe umeshatoka naye kule kazoea mazingira hayo. Lakini hivi hivi tu uje umsimamishe huku mjini tu umekuja na una vipengele zako vingine umwambia asile. Hamwezi kuelewana hisi. Kama mimi mke wangu mbishi vibaya.
Kwa hiyo wewe uli nyama, mkeo anakula nyama.
Eh, yeye anakula lakini sasa naenda naye taratibu taratibu, sababu huwezi kumforce kutokana na nini alipotokezea hivyo vitu kashavizoea. Sasa mradi umeshabadilisha maisha, umekuja kuishi kwenye mazingira ya baba mwingine, na bila sasa ufuate mazingira ya baba mwingine, ndio mimi baba mwingine sasa. Kwa hiyo namfundisha taratibu taratibu taratibu, hiki kina ubaya huu, hiki kina uzuri huu, hiki ni hivi hivi, na hakika ataacha tu. Hata kama katokea Mbezi, Mbeya, sijui wapi, mimi na hakika kwangu ataacha, sababu mimi mwenyewe situmii, simnyimi, lakini nafika kipindi nitamuelekeza kwamba hili sio zuri, hili zuri. Hamna mtu anayejua vitu vyote, hamna mtu anajua vitu vyote.
Shukrani bwana.